Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde amewataka wawekezaji wazawa kuunganisha nguvu kujenga viwanda vya kuongeza thamani ya bidhaa za migodini kwenye eneo la kongani ya viwanda Buzwagi, Kahama mkoani Shinyanga. Frank Mshana anaripoti kutoka Kahama mkoani Shinyanga.
Waziri wa Madini Anthony Mavunde ameyasema hayo baada ya kutembelea na kukagua eneo hilo ambalo lilikuwa ni mgodi wa dhahabu wa Buzwagi uliokuwa unamilikiwa na kampuni ya Barrick kwa ubia na kampuni ya serikali ya Twiga Mineral kabla ya mgodi huo kufungwa.
Watu wengi wanaitafsiri tofauti sana ishu ya uwekezaji. Ikizungumzwa uwekezaji tu inaonekana ni mgeni, lakini naomba nitoe rai kwa Watanzania, unganisheni nguvu, njooni mchukue maeneo hapa, mjenge viwanda vya kutoa huduma na kuzalisha bidhaa.
Gilead Teri ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya uwekezaji na maeneo maalum ya kiuchumi TISEZA, ameeleza nini kinaendelea kukamilisha mikakati, huku baadhi ya wananchi wa mkoa wa Shinyanga wakiomba serikali kupitia Wizara ya Madini kuharakisha mikakati hiyo ili uwekezaji uanze mara moja.
Endelea kutoa ushirikiano kwa 100% kuhakikisha kwamba kongani ya viwanda ya hapa ya Buzwagi inazidi kukua, na Mheshimiwa Waziri, tunakuahidi tutaweka uwepo wetu hapa, tutahakikisha kwamba kwenye uwekezaji wao hawasumbuliwi, tunawasaidia kupitia One Stop Center yetu na uwekezaji wao unafanikiwa.
Tunaamini zile ajira ambazo zilikuwa zinatolewa hapa na mgodi sasa zitakwenda kuwa ajira nyingi zaidi, kwa sababu viwanda kwa asilimia kubwa huchangia na kuajiri watu wengi zaidi, lakini huchochea viwanda vingine pia.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mboni Mhita amegusia kiundani mafanikio yanayotarajiwa kupatikana kupitia eneo hilo.
Tunatambua wazi process nzima hii ya ufungaji mgodi, japokuwa sio mgodi wa kwanza kufungwa, lakini tekniki ambayo imetumika kwenye kufunga mgodi huu ni ya mfano. Kwa hiyo tuko mstari wa mbele kuweka mazingira wezeshi.
Kutoka katika eneo hili la Kongani ya viwanda ulioko katika halmashauri ya manispaa ya Kahama, mimi ni Frank Mshana, ITV.
Asante Frank.